Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Kama kawaida, naomba usubscribe kama hujasubscribe. Ukibonyeza kitufe hicho chekundu utakuwa umeunganisha au umeungana nami katika video hizi zote, na kila nitakapokuwa nikirusha video utaweza kuiona. Tunaona au tunatazama vitenzi vya lugha ya Kiarabu. Tunaona balawi. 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 Balawi ni kujaribu, to test. Balawi. Hii hapa namba 166 ni safari ya vitenzi 500. Kumbe tunaenda haste haste, tutavimaliza tu vizuri. Balawi inatamkwa balawi, yani balawi. Balawi maana yake to test au kujaribu. Balawi, ba hii hapa ba, alafu hii la, la, alafu wi, balawi, to test, kujaribu. Alafu kuna hii inaitwa haka. Haka. Haka maana yake kuhakikisha au kuthibitisha. Haka, haka, haka. Kwa hiyo kuna ha, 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 ka, ha, ka, ha, ka, ka, ha, ka. Haka. Kwa hiyo mizizi yake ni ha, alafu kuna ka ambazo zinaonekana kama mbili, ni kwa sababu tuna shada. Hiki cha juu kinaitwa shada, shada fatiha, shada fatiha. Maana yake ni neno nalivuta. Haka, haka, haka. Maana yake to justify, kuthibitisha au kuhakikisha, yani ndio hivyo. Mwingine ahla, ahla, ahala, ahala. Ahala maana yake kufanya kitu kuwa cha kisheria. Ahala, ahala, ahala. Tuna neno sabaka. Sabaka. Sabaka maana yake ni kutangulia. Sabaka, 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 ka, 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 ka. Kwa hiyo kuna sa, hii ni sin, inaandikwa hivi sin, sa, ba, ka, sabaka, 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 sabaka ni kutangulia. Alafu tuna kitu kingine tunasema saaya, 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 saaya. To strive au to run, kupambana au kukimbia. Ada, ada, kuandaa. Ada, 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 kuandaa. Kiswahili tunasema kuandaa. Ada. Alafu tuna kitenzi kingine arafa. Arafa. Arafa maana yake kufahamu au kutambua. Ni sawa na Kiswahili tunatumia arifu, kumwarifu mtu. Kwa hiyo hapa ni arafa. Ai, hii ni ain. Arafa. Inatengenezwa na mizizi hii ain, ra, fa. Kwa hiyo a, ra, fa. Alafu tuna taala, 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 taala. Hii ukiwa nchi ya Misri au nchi nyingi za Waarabu utasikia taala, taala, maana yake njoo, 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 njoo. Taala, japo hapa inasema to be exalted, to be high, kuwa juu. Taala, taala manama daran da dan da dan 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 taala bainama. Okay, taala bainana, to be exalted, kwa hiyo kusifiwa, kuinuliwa tungesema taala.
Aksam, aksam ni to swear, aksam kuweka viapo. Kasa, kasa ni to narrate, kutoa simulizi, kwa hadithi ya kasa. Ndio maana kisa kinaitwa alkisatu, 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 yani simulizi, kisa fulani, simulizi, alkisatu. Alafu tuna tendo jingine inaitwa kalama, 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 to speak. Kalama, aliongea. Kalamu, ni neno. Kalama, aliongea. Kuna neno yadura ni kuumiza, yaduru, yadura, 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 kuumiza, yadura, kuumiza, yadura. Basi subscribe, share, comment. Alafu kuna yafkahu, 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 kuelewa. Yafkahu, yafkahu, yafkahu. Hii ni ya, hii ni fu, ina sukuni hapa, yaf, uhitaji moja kwa moja. Yafkahu, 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 ya, yafkahu, yafkahu, manake to understand, kuelewa, yani alielewa, alielewa. Neno jingine ni nafaka, nafaka to blow, to breathe, nafaka kupumua. Alafu neno jingine ni tabayana, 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 tusikia bayinu, bayanu, bayanu, tabayana. Bayanu ni kuwa vitu wazi, to be clear. Tabayana, to become clear. To conceal, to hide. Hii inakuwa akhafi, akhafiyi, akhafia, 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 kama hofu vile. Dhukira, hapa kuna dhukira ni kuremind, kukumbusha. Dhukira, dhukira, kukumbusha. Dhukira, to remind, dhukira. Ndio tuna neno pia dhakara, kukumbusha. Kuna neno asara, asara, asara manake kuahirisha, asara. Ada, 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 ada ni kurudi nyuma, to turn back, ada. Halafu tuna uridu, tuna uridu, tuna uridu, tuna uridu, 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 to turn, yani kurudi, kurudi pia uridu. Lakini uridu ninahitaji au nataka, uridu. Mata, to grant, to mata, matau, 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 kutoa au kugawa, matau. Tendo jingine ni amsaka, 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 I mim sin ka, ka. Kwa hiyo amsaka, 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 to return. Halafu kuna kitenzi nima, to be excellent, nima, nima, to be excellent. Wafa, wafa manake to pay in full of, to fulfill. Wafa, kulipa, wafa. Aufa, awefa, awefa, aufa, au, aufa, aufa ni kujaziliza. Ahata, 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 ahata ni to surround, to encompass, kuzunguka. Ahata, ahata, kama watoto walikuwa wanacheza ukuti ukuti, amnati amnati, ahata, ahata, kuzunguka, ahata, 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 kuzunguka. Kuna neno jingine adra, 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 Adraya, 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 to make known. Adraya, adraya, kufanya kitu kijulikane, ni kama tungesema kionekane. Adraya, adraya, adraya. Halafu kitenzi kingine ni ugluk. Ugluk. Ugluk ni kufungua, kama kufungua mlango, to drone. Ugluk, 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 ugluk. Hapa to drone. Fasala, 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 to make clear, to explain in detail. Fasala, mana fasala, fasuli. Ndio maana tuna alfasli, tuna alfaslu, tuna darasa lenye kumung'unyua mung'unyua, kufahamisha mambo yaeleweke. Fasala, fasala maana yake lina kufasiri, ni kama kueleza, kubainisha, kutanabaisha, kubabadua, kudadavua, kumung'unya mung'unya na kumung'unyua. Fasala, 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 to make clear, to explain in detail. Halafu tuna neno fadhala, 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 to bestow, to prefer, to favor. Fadhala, fadhala, kama kuhifadhi vile. Yatafakaru, yatafakaru, yatafakaru maana yake ni jambo linalotafakariwa na kutafakari jambo. Yatafakaru, yani kutokana na neno fikra, fakara, fakara. Yatafakaru ni everyday tense au mudario kwa Kiarabu, au fakara kwa past tense, fakara, madhi, tuponda, kuwaza, kufikiria. Alafu kuna kitenzi kinaitwa qal, aha. Kuna kitenzi kinaitwa kariha, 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 to dislike or to hate, kukichukia kitu, kutokipenda, ndio kariha. Ndio maana tunapata neno la Kiswahili karaha. Karaha ni jambo ambalo linakuchukiza, hulipendi, karaha. Kwa hiyo kariha, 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 yani karaha. Kwa Kiswahili tunasema karaha, jambo ambalo hulipendi au jambo ambalo linachukiza. Alafu kuna neno anama, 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 to bestow or to favor. Bestow favor. Alafu neno jingine ni wadaa, wadaa, kupenda au kutamani, kuishi. Wadaa, wadaa, wada, wadaa, wadaa, sio wadaa, ni wadaa, kupenda. Alafu kuna neno ufika, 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 kurudi, ufika, kurudi. Kuna neno basata, basata, kupanuka, basata. Alafu kuna atama, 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 to fulfill, to complete, to perfect. Alafu kuna neno kasira, kasira, to lose, kupoteza. Kasira, hasira. Wanasema hasira ni hasara, hasira, hasira, hizo hasira zenyewe za kibongobongo, hasira ni hasara. Kwa hiyo hasira kwa Kiarabu ni kupoteza kitu, hasira. Kwa hiyo hasira ni hasara. Kiswahili kikachukua msemo huu au ni nahau methali basi. Kuna istama, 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 to listen. Tungesema samaa kwa past tense. Hii inakuwa kama ni command. Istamaa, yani sikiliza. Istamaa, hii ni sikiliza, imperative, amri. Lakini kwa kama kitenzi cha Cha wewe ulisikiliza unasema samaa. Samaa, to listen, kama Samia, Samia. Neno sara, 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 to travel. Sara, kusafiri. Kuna kitenzi kingine tunasema fataha, kufungua. Fataha, open, to open au to give victory. Fataha, kufungua mlango. Fataha albeba, fungua mlango. Fataha albeba baituna, fungua mlango wa nyumba yetu. Basi hizo ni kelele za mitaani kidogo. Kuna fariha. Fariha maana yake to rejoice, kufurahi. Fariha. Asante sana, subscribe.